Dunia inakwenda kwenye sayansi na teknolojia. Kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia ni kubwa sana. Tunakokwenda, tunakwenda kwenye matumizi makubwa ya TEHAMA. Teknolojia hii inachajiishwa, inawezeshwa na vifaa. Ndio maana leo nimekuja na wenzetu wa mfuko wa mawasiliano. Ni taasisi iliyo chini ya wizara ninayoiongoza ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Tumeleta kompyuta. Tunapozungumza Tanzania ya kidigitali, haiwezi kuwa ya kidigitali bila kuwa na vifaa kama hivi, lakini bila kuwa na internet. Tunapounganisha, ni matumaini yetu vifaa hivi vitatumika kuongeza uwezo wa utoaji wa elimu. Tunajua kuna upungufu wa vitabu mahali kwingine, lakini kujua dunia inaendaje, ni matumaini yetu kwamba vifaa hivi vitaongeza uwezo wa utoaji wa huduma za elimu katika shule yetu. Baada ya vifaa hivi, ni matumaini yangu ufaulu utaongezeka, uelewa wa wanafunzi utaongezeka, na uwezo wenu wa kukabili mazingira utaongezeka. Duniani huko mnakokwenda, kila mahali utakutana na TEHAMA. TEHAMA ina faida kubwa nyingi sana, lakini ina hasara. Muhimu mtoto wa Kiafrika akalijua hili na wazazi wakalijua hili. Kama ilivyo moto, maisha bila moto hauwezekani. Tunapika, tunafanya hivi, tunatumia moto. Lakini ukitumika vibaya unaweza kuleta madhara makubwa, hata kupoteza maisha. Changamoto inayofuatana na matumizi ya TEHAMA, mojawapo kubwa na linalomwathiri mtoto wa Kiafrika ni uwezo wa kusambaa kwa utamaduni wa kigeni ukaharibu mtoto wa Kiafrika. Ziko tamaduni nzuri za kigeni, lakini pia ziko tamaduni mbaya za kigeni. Tumeanza kuona tabia mbaya chafu zinaingia kwa watoto wetu. Nataka kuitumia siku hii ya leo, pamoja na kuleta vifaa hivi, na kuwaomba vitumike vizuri, lakini na kuomba wazazi wa Kiafrika tuwalinde watoto wetu wasiharibiwe na maendeleo na kasi ya ukuaji wa teknolojia, hasa TEHAMA katika nchi yetu. Tunaweza kuwalinda, tunawapenda ndio, lakini tuwawekee mipaka. Hata hivi vifaa tukiunganisha internet, walimu lazima muwe mnachungulia, mnakwenda kuona watoto wanafanya nini na kompyuta.
Sisi kama jamii tunao wajibu wa kuhakikisha ya kwamba tunaimarisha ulinzi kwa mtoto wa Afrika, lakini vile vile tunaweka fursa sawa kwa watoto wote. Lazima ili kama jamii na sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu, tunawasimamia ili watoto hao waweze kufikia mafanikio na matarajio ambayo kila mmoja angetamani kuona yanafikiwa. Nilialikwa kuwa mgeni rasmi hapa kwenye mahafali, na moja kati ya ahadi yangu ilikuwa ni kuisaidia shule hii kupata kompyuta. Nilikuomba Mheshimiwa Waziri kwamba ningefurahi siku moja uje na mimi unisaidie kompyuta kwenye moja ya shule zangu. Ukaniambia, unapenda kuniita bwana mdogo, ukaniambia bwana mdogo tulia, siku itafika nitakwambia. Jana nikiwa shambani Kongwa katika kazi zangu za unaibu waziri wa kilimo, nikapokea simu yako. Ukaniambia nataka kwenda katika shule hapa Dodoma jiji, nichagulie shule. Nikamwambia mzee, utakumbuka niliwahi kukuambia kuhusu shule ya sekondari ya Chinangali, nafikiri sasa kesho ndio muafaka. Akaniambia niko tayari, kesho nitakwenda Chinangali. Mimi nikajua maombi yangu ni ya kompyuta ile moja ambayo niliiomba. Lakini Mheshimiwa Waziri umetusurprise leo. Lakini kwa niaba ya wanafunzi hawa na uongozi wa shule nakushukuru sana, kwa sababu hiki cha leo ambacho utakifanya kinaendana na mpango ambao nimekuwa nao kama mbunge wa kugawa kompyuta kwa shule zote za msingi na sekondari.
Kwa mzigo wa shule ya sekondari Chinangali utakuwa umenisaidia kuutoa kwa kiwango kikubwa sana.
Kutekeleza mradi wa kuunganisha mashule kupitia vifaa vya TEHAMA ambavyo tumekuwa tukivigawa kwenye shule mbalimbali za umma za sekondari na msingi, ikiwemo Chinangali ambapo leo tuko hapa. Tutaendelea kutekeleza mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukishagawa vifaa vya kompyuta kama hivi, lakini program ambayo inafuata huwa ni kufundisha walimu wa zile shule ambazo zimepewa hivyo vifaa namna nzuri ya utumiaji wa vifaa hivyo. Kwa hiyo tunaahidi mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba Chinangali Secondary School baada ya kukabidhi vifaa hivi, tutaomba walimu watakaochaguliwa basi tuwaingize kwenye mpango wa mafunzo ya walimu mwaka ujao wa fedha 2022/2023. Na mafunzo haya watu tunayafanya kila mwaka. Hii inasaidia hata inapotokea tatizo dogo, kwa maana troubleshooting, basi walimu wale waweze kutatua matatizo madogo madogo yanayoambatana na matumizi ya vifaa hivyo.